Siku ya leo moja ya stori kubwa inahusiana na wananchi kumfukuza kocha Gamondi, lakini hapo pia inazungumzwa stori ya kumtambulisha Said kumrisi Gamondi ambaye ni kocha mpya wa timu ya wananchi. Sasa ngoja nikwambie, Yanga imeingia mkataba mwaka mmoja na huyu kocha, na huyu bwana alikuwa miongoni mwa makocha ambao wamehudumu katika baadhi ya timu, lakini pia ni raia wa Ujerumani. Kocha mpya wa Yanga Said yeye anaingia ndani ya kikosi hicho akichukua nafasi ya Miguel Angel Gamondi mwa Argentina ambaye ameondoka. Sasa huyu ni kocha ambaye anaingia akiwa na majukumu mazito kwelikweli, bila shaka unaweza ukasema hivyo, kwa sababu tu kwanza anatakiwa kutetea ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kombe la shirikisho la CRDB Confederation Cup. Baada ya hapo pia na kazi ya kuivusha Yanga kwenye hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ngoja nikwambie, kabla ya kuingia kwenye kocha huyu amewahi kucheza kwenye nafasi mbalimbali akiwemo golikipa katika klabu mbili za ligi kuu ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga ambazo ni Wolfsburg na Borussia. Lakini pia mbali na kucheza soka upande wa kufundisha amewahi kuwa kocha msaidizi katika kikosi cha Novi Pazar ya Serbia kuanzia Julai miaka 2015, lakini pia alikuwa kocha mkuu wa TS Galaxy ya Afrika Kusini. Baada ya hapo anaingia Yanga. Kocha huyu alizaliwa Machi 14, 1979 ambapo hivi sasa akiwa na miaka 45 na amekuwa muumini mzuri wa mfumo mbalimbali ya kuchezea mpira. Hivyo bila shaka wananchi huenda wakaendelea kushuhudia namna ambavyo soka ama boli inatembea baada tu ya kocha huyu kuingia ndani ya kikosi cha wananchi. Na nikwambie kwamba hii ina maana rasmi Gamondi bye bye, kwa heri. Na Gamondi anaondoka akiwa na mafanikio baadhi ikiwemo kutoa kombe lile la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia huenda akaondoka na machache ambayo kama yamechafua CV yake kufungwa na mechi mbili, lakini kocha mpya ndio huyu ambaye nimekutajia hapo na CV yake japo kwa uchache. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.